Kama unataka ukipigiwa simu picha ya mtu anayekupigia ionekane kwenye simu yako na picha yako ionekane kwenye simu anayokupigia simu, ni rahisi sana mzao. Unachotakiwa kukifanya, kitu cha kwanza, hakikisha umefollow page hii ili uendelee kupata maneno kuntu, vitu kuntu kutoka kwetu. Then baada ya hapo utaingia setting mzawa, then utaenda sehemu ya applications, utatafuta application ya phone. Ukishafika kwenye phone moja kwa moja utaenda sehemu ambayo imeandikwa incoming calls, hakikisha ipo hapa kwenye full screen. Then baada ya hapo nenda sehemu ambayo imeandikwa share name and photo, then utachagua pale. Mimi ni tayari nimeshaweka picha yangu, kwa hiyo na wewe utachagua picha yako, utaandika jina na utachoose iwe contacts only. Then baada ya hapo utadone. Baada ya hapo ukisha done mzawa, moja kwa moja utaenda kwenye namba husika ambayo unataka picha yako ionekane kwako. Kwa mfano mimi natafuta namba ya huyu Niki BLAX STORE. Bana, huyu hapa picha yake ya mwanzo niliweka ni hii hapa. Sasa hivi naenda kubadilisha, kwa naenda kwenye edit, then na edit hapo. Then baada ya hapo nachagua picha nyingine. Kwa hiyo mimi naenda kwenye photos pale, nachagua picha nyingine ya kumweka. Kwa mfano leo namweka kwenye picha hii hapa. So ita load, then moja kwa moja nitaweka done. Baada ya kuweka done mzawa, itakuja pale, then nita continue. Nikisha continue, then moja kwa moja nita continue tena. Then baada ya hapo mzawa utaweka done. Kwa hiyo hapo sasa hivi Niki BLAX STORE akinipigia picha yake itakuja hapo kama unavyoona jamani, akinipigia moja kwa moja hapa nimempigia yeye, ila hata yeye akinipigia picha yake itaonekana kama hivyo mzawa. Pata process hizo mzawa, utakuwa umetisha sana. It feels very good, yani ina feel vizuri kabisa. Mtu anakupigia simu unamuona na namba yake unaiona na yeye anaiona picha yako kama ilivyo. Unaweza kuona ni jambo dogo sana, lakini kuna mzawa ameokota kitu hapa. Thank you na nimemaliza.